بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، watukufu wa Islamu, tunaanza leo kabisa kitabu chetu kizuri kabisa ambacho ni kitabu nyeti kinatibu baadhi ya fitna zinapotokea. Kitabu chenyewe kinaitwa AL-IBANA an kaifiyati at-taamuli ma'a al-khilaf baina ahli sunnati wal jamaa, namna watu wa sunna wanapogombana wanavyostahiki kuamiliana, wanavyostahiki kuhurumiana. Hichi kitabu mashekhe wa sunna wakubwa wamekisapoti na wakatoa nasaha kubwa kubwa kuhusu hichi kitabu na kuhusu kukisoma. Tunukuu maneno kwanza ya mmoja katika vigogo kabisa, mwalimu wetu ambaye tumesoma kwake kipindi kikubwa, tukaathirika sana kwake kabisa hapo Madina An-Nabawiya. Ni mmoja katika mashekhe wapo hai kwa leo. Kama kuna mashehe watano wakubwa wanaaminika duniani, akose miongoni mwao Abu Abdurrazzaq Abdul Muhsin Al-Abbad. Anapiga hichi kitabu jeki akisema kuna kitabu kiitwacho, akataja jina la kitabu chetu hichi, kisha akasema waqad ishtamalat ala nuqul kathira an ulamai ahli sunnati qadiman wa haditha. Hichi kitabu kiko na nukuu nyingi za ulamaa wa sunna wa zamani hata wa leo, wala siyama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wal-Imam Ibn al-Qayyim rahimahumullah. Hasa hasa minukuu kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim. Anaendelea anasema, nimekisoma hichi kitabu nikakuta pointi nyingi nimestafidi kwazo na nikafaidika kutoka aliponukuu kutoka kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim. Kisha anasema fa ana usi biqira'atiha, na wanasihi watu wakisoma hichi kitabu, walistifadati minha, na kufaidika kwacho. Wama ahsana ma qalahu fi hadhihi risala, kuna pointi nzuri sana imekuja katika hichi kitabu isemayo waqad yujarrihu al-mu'tabir ba'd ahli sunna, waqad yujarrihu al-mu'tabar ba'd ahli sunna au fatanshab fitan al-hajri wat-tamziqi wal-mudarabat. Inaweza ikafikia hatua mtu akamjeruhi na kumsema vibaya mwenzake katika ulamaa, katika mashehe wa sunna, kisha pakatokea mgawanyiko na vikundi. Kisha kaendelea anasema hilo linaweza likaletea Waislamu wakagombana wao kwa wao. Akaendelea anasema fa inda husuli shay'in min hadha yu'lamu anna al-jarha qad adda ila al-fitan, siku yoyote atamsema shehe mwenzake vibaya, watu wa sunna wakagawanyika, jua kwamba kule kusema kwake vibaya na kule kumbidiisha kwake shehe mwenzake, hiyo ni fitna, wala sio ibada, wala sijipige kwenye kifua na kusema lazima tupiganie sunna, huko napigania fitna. Falwajibu i'adati an-nadhari fi tariqati at-tajrihi Wanadhari fi almasalih walmafasid, inabidi watu watazame vizuri likitokea hilo jambo, huko kumridhisha kwako mwenzako ndanimo hakuna maslahi, haukuchunga kutazama maslahi na madhara. Wa fima tadumu bihi ukhuwa wa tuhfadhu bihi ad-da'wa wa tu'alaju bihi al-akhta. Inabidi kabla haujamsema shehe mwenzako vibaya, utafute maneno ambayo yatadumisha udugu, yatahifadhi da'wa na yatakosoa makosa. Inabidi uhifadhi da'wa, maana pindi mashehe wa sunna wanapogombana wao kwa wao, watu ambao wanaichukia sunna wanafurahia, wanasema acha waumani wao kwa wao. Sababu inakuwa ni nani? Sababu inakuwa ni wewe ambaye ulimjeruhi na kumbidisha mwenzako bila mipaka. Wala yasluhu al-israru ala tariqa fi al-jarh dhahara fiha darar, anasema haifai mtu kukazana na kukaidika katika kuwasema wenzake mashehe vibaya panapokuwa madhara. Usikaidike, badilika. Wama min shak anna al-mashayikh wa talabat al-ilm al-akharin min ahli sunnah yush'iruna bima, anasema hamna shaka kwamba mashehe na wanafunzi wa elimu katika wana wa sunna wanahisi machungu ambayo yanatokea ulimwenguni pindi wana wa sunna wakiumana wao kwa wao. Hivi vitabu ni vitabu vya islah, kusuluhisha wana wa sunna wanapogombana. Leo tumeshakuwa na muonekano mbaya kidogo tu wakiumana watu, kundi zimeshagawika. Kisha akasema kitabu hichi aliyekiandika ni mtu wa Yemen, sio mtu wa Saudia. Wayataallamuna lihadhihi alfurqa walikhtilaf wayarghabuna taqdim an-nusah liikhwanihim وقد سبق إليه الإخوة اليمنيون فجزاهم الله خيرا. Waislamu wote lazima waumie pindi mtakapoona mashehe wenu wanagawanyika, wanaumana, wanasemana, watukanana. Ukiwa unapenda sunna lazima hilo likuumize. Usikubali kuwa kwenye kundi hata limoja, usikubali wakugawanyeni. Tafuta njia zote za kusuluhisha na kuwanasihi. Walaala lihadhihi nasiha nasiba min qawlihi sallallahu alaihi wasallam, anasema na walioandika, aliyeandika kitabu ni mtu wa Yemen, na huenda anaingia katika sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasifia watu wa Yemen akasema al-imanu yaman wal hikmatu yamaniya, watu wa Yemen wana imani na wana hikma. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. والمأمول أن تكون هذه النصيحة من الإخوة اليمنيين محققة للغرض من كتابها ونشرها. Tunatarajia hichi kitabu kiweze kuwasuluhisha. Yaani ni kitabu kimeandikwa kwa sababu ya migawanyiko na mipasuko ya watu wa sunna. Msizani ni hapa Burundi, hapa Burundi imechelewa, lakini ulimwenguni kote. Wala adhunnu anna ahadan min ahli sunna yu'ayyid hadha an-naw' min at-tajri' والاهتمام بالمتابعة عليه، وهو الذي لا يثمر إلا العداوة والبغضاء بين أهل السنة وغلاف. Mpaka mwisho akaendelea akisema maneno mazuri sana, akasema hakuna mtu hata mmoja katika wana wa elimu anaweza akasapoti kutukanana na kujeruhiana baina ya ulamaa ambao ni wa sunna. Hakuna hata mtu mmoja anaweza kusapoti hilo jambo. Wa ghila na ukali na ubabe ambao uko kwa baina yao au kwa baadhi yao. Wama min shak anna almashayikh wa talabat alilm alakharin min ahli sunna. Akaendelea akizungumza maneno mazuri sana ya kutoa nasaha akisema wa ghila alqulub wa qaswatiha, kuna baadhi ya watu wa sunna wamekuwa na roho ngumu na ukakamavu na ukaidi, ndo ambao wanaleta mpasuko baina ya watu wa sunna. Yeye anadai na kusema kwamba anatetea sunna na anataka kuwaradi watu wa bid'a, kumbe uhakika wa mambo yuko na waradi wana wa sunna wenzake.
Wa bilmunasaba, tunaenda kwa shekhe wa pili, naye ni Saleh As-Suhaimi. Huyu pia ni shekhe mkubwa hapa Madina, ni katika mashehe ambao kundi zote ambazo siku kwa leo tuko na kundi zimeshapasha kuwa migawanyiko ya makundi ya watu wa sunna. Hawa hawakubali hawa na hawa hawakubali hawa, wote ni watu wa sunna, lakini washakuwa makundi makundi. Sasa kuna wale mashehe wakubwa ambao kundi zote zinawakubali. Huyu Sheikh Labad yuko miongoni mwao na huyu Sheikh Suhaimi yuko miongoni mwao, na waleta kwa maksudi, kwa sababu kuna baadhi ya watu hichi kitabu kilipotaka kuwasuluhisha walikaitika wakakataa. Sasa nawaonyesha kama ulamaa wa sunna ambao wanakubalika na kundi zote walikisapoti hichi kitabu. Huyu ni alimu wa pili aitwaye Saleh ibn Said Suhaimi, yuko hapo Madina. Anasema hafidhahullah, faqad alqa kalima qayyima fi masjid an-nabawi, alitoa maneno aliyozungumza kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wa bil munasaba fa inni, kwa hivyo mimi ahuthu talabata alilm ala qira'ati kitabin azim, na wahamasisha wanafunzi wa elimu wasome kitabu kimoja kikubwa ulifa fi hadhihi alayam, kimeandikwa karibuni. Hichi kitabu sio cha zamani, cha leo, ni alim ambaye yuko hai alikiandika, na hao ulama ambao wanukuu kwao wote wangaliki hai. Anaendelea sema li akhina Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Muhammad ibn Abdullah al-Imam, huyo ndo alikiandika hichi kitabu Muhammad al-Imam, wa huwa al-IBANA, akakitaja jina lake kitabu chenyewe. Fa innahu kitabun nafis, kitabu kinaitwa namna watu wa sunna wanapokoseana. Shehe mwenzako akikosea katika watu wa sunna unampeleka vipi? Unaishi naye vipi? Kuna nasaha watu wa Islamu inabidi mzisikie kwa masikio ya roho, maana fitna zinazuka kila siku na mawaidha hayawi kila siku na mashehe hawapatikani kila siku, lakini kuna nasaha ukizitembelea ukaziheshimu hautakuwa unajikuta, hautakuwa unaingia kwenye fitna ovyo ovyo. Fa innahu kitabun nafisun la ara annahu kutiba mithluhu fi hadha al-asr. Anasema hichi kitabu ni kitabu tukufu kizuri, sidhani kwamba kuna kitabu kizuri kiliandikwa kama chenyewe, kwa sababu pindi palipoanza kuwa mpasuko wa watu wa sunna, ilibidi mashehe wakaandika vitabu wakubwa wakubwa kwa nasihi. Miongoni mwao Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad aliandika kitabu cha kuwanasihi watu wa sunna, akakita Rifqa, huruma, watu wa sunna hurumianeni. Wakakituhumu kitabu chake hicho baadhi ya watu ambao roho zao zimekuwa ngumu, wakasema hichi kitabu kinasemea watu wa bid'a. Sheikh akarudi kuandika kitabu tena kingine, akasema maratan ukhra rifqa, na arudi tena kuandika kitabu kingine, hurumianeni watu wa sunna. Kwa nini mnapitishana kwenye kustra? Mtu akikosea kidogo, kwa nini unamwanika mtu? Aqulu fi hadha al-asr, anasema katika hichi huu wakati hakuna kitabu kinafikiria hichi, na ndio maana nikakichagua hichi kitabu kwa sababu mashekhe wakubwa walikipiga sapoti na wakanasihi kitabu hichi kisomwe. Lakini kwa kitabu cha Sheikh Al-Abbad nikikinukuu hicho, nikikisomesha hicho, na pako kitabu hata cha huyu huyu Sheikh Suhaimi, lakini kizuri sana, kitahadharisha vijana na baadhi ya watu wenye roho ngumu na kukazia na ubabe na ukorofi kupenda kusemana vibaya. Anasema hichi kitabu tuthna alayhi al-khanasir, hichi kitabu kinabidi kutiliwa umanani. Kisha akanukuu akafanya sema wa awrada fihi an Sheikh al-Islam wahdahu 100 nas fi ahkam at-taamul ma'a al-mukhalif min ahli sunna. Katika hichi kitabu pako maneno ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah zaidi ya maneno au zaidi ya dalili 100 kutoka Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, yani yakielekeza maneno hayo na dalili hizo zikielekeza watu wa sunna ni namna gani wataamiliana pindi wanapokoseana. Kisha akanukuu kutoka kwa Ibn Qayyim, pia mwanafunzi wa Sheikh al-Islam, anasema wa akthara min 400 an baqiyati al-ulama al-qudama wal muhaddithin, na akanukuu zaidi ya dalili 400 kutoka kwa ulama wa zamani hata wa leo katika ulama wa sunna wakinasihi watu pindi wanapokoseana, watu wa sunna wanastahili kuamiliana vipi. Hivi ni vitu watukufu Waislamu inabidi tuvizingatie. Tatizo letu ni wachache wa kusoma vitabu, ni wavivu wa kusoma vitabu, ndio maana panakuwa mgongano mwingi kama sisi tutakavyoona mbele. Tatizo ni nini? Tutasema tatizo, kwa nini mashehe wanaumana? Tutasema وهناك مقال جديد لشيخنا شيخ عبد المحسن العباد البدري نشر قبل يومين إلى أن قال. Kisha kanukuu maneno ya Sheikh Al-Abbad kwa sababu anamheshimu Sheikh Al-Abbad yule tumenukuu kwake mwanzo, akasema na Sheikh Abbad hichi kitabu alinasihi sana, akawaambia wanafunzi bali na mashehe wa elimu na wenyewe wakisomi, Sheikh Al-Abbad na Sheikh Suhaili. Linalonisikitisha, kuna mmoja katika ndugu zangu nimemsomea hichi kitabu hapa nyumbani, nikamwambia ulama wananasihi hichi kitabu na wewe ukisome, najua hujakisoma, kwa sababu ungekuwa ushakisoma hatungekuwa tunaona hizi vurugu. Akakataa kusoma, hana muda wa kusoma. Kanikatalia wazi wazi, wala kunificha wala tambaya, sitakisoma kitabu cha nani, akakataa zake. Ndio maana watukufu wa Kiislamu ni watu kujiandaa, fitna kila siku zitazuka, kama ndiyo hali zetu hizi. Kabla ya kukisoma kitabu tunamleta shekhe mwingine, tushamaliza. Hao ndio vigogo wawili nimenukuu, hawa ni vigogo kabisa, hakuna mtu hata mmoja atasubutu kwa jeruhi. Mpelekea majina mtu yeyote ambaye ana ukorofi katika huu mlango na kupenda kuwatenga wenzake mashehe. Ukimwambia Sheikh Al-Abbad ni nasihi na Sheikh Suhaimi, kama hakujui atakaa kimya, lakini hautamsikia mtu anawajeruhia wa mashehe wawili, anakuwa huyo amechupa mipaka. Ndio maana nikawatangulisha, lakini hao nawaleta, anaweza kasubutu mtu akawakataa na wenyewe, maana dunia imeshakuwa ya maajabu. Ukitofautiana mtu tu ukamkosoa rai yake ambayo ni potovu, basi na wewe anakupitia kwenye tundu la shindano. Wallahu almusta'an. Anasema Sheikh Muhammad Ibn al-Wahhab al-Wasabi baada ya kusoma hichi kitabu, mashehe, hichi kitabu inasomwa na mashehe, Sheikh wamenasihi mashehe na wanafunzi, nyinyi mkisoma hichi kitabu, kwa sababu hamwezi kukisoma, mimi nakunukulieni. Anasema baada muqaddima, fa inna Allah ta'ala yabtali ibadahu bima sha'a min alkhairi wash-sharri. Jueni kwamba watukufu wa Kiislamu, Allah lazima atatupa mitihani ya khairi na ya shari, walfitan walmihan. Jueni kwamba lazima baina yetu patakuwa fitna na mitihani, wa binni'am wanniqam, lazima baina yetu Allah atatupa mitihani ya neema na mitihani ya shida. Hiyo ndio sira ya duniani. Kaa ujue tu pakitoka hili linakuja lingine. Ukifurahi kesho utalia. Hakuna kufurahi daima, hakuna kulia daima. Wallahi, mwanadamu akilizingatia hili hatahangaika shekh. Wabilikhtilaf walikhtilaf wabilikhtilaf walikhtilaf, lazima baina ya waumini pawe kupendana, na kuna wakati watu wanakuwa kitu kimoja, na lazima kuna wakati watu wanakuwa tofauti, wanatengana. Hii yote ni mitihani ya Allah anaileta kwa makusudi. Wabishidda warakha, na kuna wakati Allah analeta maisha yanakuwa mazito, na kuna wakati Allah anafanya maisha yanakuwa mazuri. Kullu dhalika hatta yatamayyaza as-sadiqu min al-kadhib. Mtu akasema sasa, kwa nini Allah analeta hayo? Kwa nini watu wasiwe kitu kimoja, wapendane Waislamu? Allah anataka kumpambanua mkweli na muongo, walmuhiq walmubtil, na mtu mwenye kwenye haki na mtu mwenye kwenye batil. Kusema ujue kama mtu mwenye haki na huyu mtu kwenye batil ni mpaka wazozane. Umsikie huyu mtu anasema maneno hayaelewi au maneno makavu bila dalili, na yule mwingine anaelewa na anasema maneno kwa dalili, kwa jua huyu ndio kuna haki, huyu hana haki. Wewe unakuja tu unawaambia watu vitu kichwani, unapiga fujo, huna dalili hata moja. Lazima Tuwatahadharishe kwa bid'a, tuwahame. Unapiga fujo kabisa na unakuwa mkali, unasara kwenye mikrofoni mpaka anataka kuanguka mikrofoni. Ma hadha, mambo gani haya? Wasabur min aljazua, fitna zinakujaga ili umjue mwenye subira na asiyekuwa na subira. Walmutaanni min almutahawir, na ujue mtu mwenye anaendaga taratibu na mtu mwenye anakurupukaga kama chafya. Kama qala taala, Allah anasema alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu mnadhani kama Allah tawaacheni hivyo hivyo? Mtaachwa hivyo hivyo? Mseme sisi ni waumini, sisi ndio mustami'in, sisi ndio wasikia madarasa, eh? Allah sikupeni fitna. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, Allah anakataa. Mbona kabla yenu ni wafitinisha? Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walipata fitna, ndio maswahaba wakasema hao ndio maswahaba wa kweli na hao ndio wanafiki. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, ili Allah awajue wa kweli awajue waongo. Wa arshada subhanahu ibadahu inda husuli al-umuri al-muhimma wa husuli al-fitna wa husuli al-fitan al-mudlahimma an yarji'u ila ahli al-ilmi wal-basira. Na hii ni nasaha moja nzuri kwenu, iandike ya kwanza. Pindi panapotokea jambo lolote la muhimu katika dini, pakitokea fitna yenye kushangaza, warudilieni wana wa elimu muwaulize. Fahumul muqtada bidiyaiha in amma alfitan wa in amma albalwa wa az'ajat alfitan. Ulama ndio mataa ya kuangazia watu panapotokea jambo la fitna la kuenea watu wote, na panapotokea jambo la kuwasumbua na kuwauzi watu, wakimbilieni ulama muulize. Fa innahum biha a'lam wa tariqatuhum fi at-ta'amuli ma'aha aslam, kwa sababu ulama ndio ambao wanajua sana habari za fitna na jinsi wanaamiliana na fitna inakuwa na salama sana. Kama qala subhanahu, na Allah ameturejesha kwao akasema, wa idha jaahum amrun min al-amri au al-khawfi adha'u bih. Kuna watu wakijiliwa na amri ya kuhusu usalama au uoga wanazagaza. Walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ingelikuwa watu wanarejesha mambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa ulama, badili ya kuyazagazagaza, nenda kaulize mashehe, ungelijua ni nini linalokusudiwa katika ile amri. Walakin lilasafi shadid ma in ta'ti fitnatun illa wa tara alkathir min an-nas wa khassa alshabab illa man rahima Allah yatahafatuna fiha tahafut alfarash fi an-nar. Anasema linalosikitisha sana, panapotokea tu fitna utawaona watu wengi, hasa hasa vijana, hapana wazee. Wazee utawaona katika mambo kama haya ya vurugu vurugu, wanasemaga wenyewe wakisikia hizo vurugu, hatukuyaona haya kwa wazazi wetu hao, washehe wetu walitangulia, tukuyasikia haya. Wazee wanasemaga hivyo. Wazee wanakwambia hawa vijana wana hikma, wana joto wa vijana. Wazee wanasema hivyo, lakini vijana utaona washikilia kabisa na hasira na jazba, mpaka wengine wanatangaza mkono. Kuna sehemu walimnyanyua imamu shehe eti kwa sababu walisema ni mtu wa bid'a, wakamnyanyua wakamtupa nje. Watu vijana, fitna inapoingia wanaangukaga ndani kama jinsi tunavyoonaga midudu tande tande, au unavyoonaga nzi zinavyodumkia kwenye moto na vipepeo vinavyoingia kwenye moto. Mutajahilina li ahli alilmi au mu'ridina an tawjihatihim wa nusihim. Unakutana mtu hataki kumsikia shehe kabisa, wala kusikia nasaha za shehe, sitaki kusikia, achaneni naye huyo. Fayaljauna wa yakhuduna fi alfitna, mtu anajikutana ameingia kwenye fitna. Unamnasihi mtu anakuambia bana, fatwa za Ulaya hizo. Sasa mimi sijui kama maneno kunasoma ni kitabu cha Aristotle Ulaya au ni cha watu wa Arabuni? Hajibu wallahi. Thumma yuqa'iduna wa yuasilun. Unakutana kijana kabisa anakataa vikali, analeta regle zake, hataki kusikia maneno ya nasaha. Huyu Sheikh Hussein Sheikh anatoka wapi? Sio Ulaya, sio Ulaya tena. Tunasema anatoka wapi? Nchi gani huyu Sheikh? Mwenye kitabu Yemen. Na Mtume anasifia watu wa Yemen kama wana hikma. Kwa hiyo ni katika hikma. Fayadauna al-umura fi ghairi mawdi'iha. Unakutana vijana wanaweka mambo kwenye sehemu sio nafasi yake. Tena mtu anakuletea maneno kabisa ya masalafu salih, nafasi sio nafasi yake. Kuna wakati nasikia mimi mwenyewe niko ndani nasikia nacheka na tabasamu kwanza. Nasema Allah, Allah kweli amesema lazima tupe fitna, aone wenye kusubiri na wenye kukurupuka kama chafya. Mtu anakuletea maneno ya masalaf, anaweka nafasi sio sehemu yake. Eti masalafu walikuwa wanawasema waziwazi watu wa bid'a hadharani. Leta sasa hiyo kauli ya salaf. Analeta kauli ya Ibn Umar. Ibn Umar amesikia kuna watu wanapiga makadira, akasema niko mbali na wao. Sasa hii ndio dalili ya kusema watu majina yake. Watu kusikia jina hapo. Allah kuongoze. Wa ala dhalika yuwaluna wa yuhaduna. Utaona mtu kijana anaweka beef kabisa, anawekea shehe beef na kundi fulani beef, na anafanya uadui kabisa. Anakuwa na makundi, tunakuwa na makundi makundi, hao ndio wetu, hao ndio wetu. La wallah. Thumma tara min haula'i almutasarri'in man bagha mujrihan wa mufassiqan mujarrihan wa mufassiqan wa mubaddi'an liman khalafa ma huwa alayhi. Kisha utakutana kuna watu kuna haraka. Hili napenda kuisema sana, acheni watu, acheni kuwa na haraka ya kuwabidisha watu. Hatuna haraka. Ndio hao ulama wanasema kuna watu wana haraka ya kubidisha. Allah atusuluhishe na atuongoze maimamu kwa maamuma katika hizi nasaha. Hizi ni nasaha wallahi, wala sio kutaka kumjeruhi mtu wala kumkasirikisha mtu wala kumpiga radu mtu. Na ndio maana tunasikia ni nasaha hazina ukakamavu, hazina ukakasi, hazina kutaja majina ya watu. Ni nasaha zinatuhusu sisi wote, mzungumzaji na msikiaji. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kutiliana uadui, ya kuwekeana beef kwa sababu ya nasaha kama hizi. Anasema shekhe, utakutana watu wana haraka ya kuwasema wenzao vibaya na kuwatia katika uovu na kuwabidiisha maadamu wamewakhalifu. Wa madihan wa muaddilan wa muzakiyan liman wafaqahu wa nasara. Unakutana mtu anamsifu mwenzake kwa sababu tu amemuwafiki na amemnusuru kwenye rai zake. Ikhlas hamna, hatunusuriani kwa sababu ya Allah, bali unakutana mtu anamnusuru mtu sababu anasema inataka mimi kusikia, ingawa si ya haki. Subhanallah. Sheikh anasema fa ya subhanallah kam tuntahak fil fitan min a'rad. Allah ametakasika. Ni mara ngapi fitna inapotokea heshima za watu zinavunjwa. Wallahi, unavunja heshima ya watu. Wallahi mimi nasikiaga rad za baadhi ya sehemu kote kabisa duniani hivi, nakuwa nafuata tu sana za nyumbani hapa, watu wanagusa heshima za watu wallahi. Yaani watu tumeacha zile rudud au tumeacha kumkosoa mtu kielimu, tunaenda kumgusa mtu mpaka kwenye utu wake. Sheikh anasema watuqta min arham, ni mara ngapi fitna ikitoka na kutana mtu anavunja udugu. Sheikh, huyo unayemtukana hivyo ni ndugu yako, huyo unamradi hivyo ni ndugu yako. Watusafahu min ahlam, inafikia hatua rai sahihi zinatiwa dosari. Watunqadu min mawathiq wa uhud, fitna inapotokea watu wanavunja ahadi. Umekuwa na mwalimu wako mnapendana, unamvunjia haki mwalimu, mwanafunzi wako unamvunjia haki. Mmekubaliana baadhi ya mambo na wenzako wanavunja kwa sababu ya fitna. Yeye anadhani kwamba anatetea sunna. Wa kam yuttaham min bari, ni mara ngapi kwenye fitna anatuhumiwa mtu ambaye yuko mbali kabisa na tuhuma hiyo. Wayuzakka min safih, mtu anasubutu kumsifu mtu ambaye hafai. Yeye mwenyewe anajua kama huyu mtu hana elimu, lakini kwa sababu yuko upande wangu, acha nimpandishe juu kabisa mpaka mbinguni, niseme huyu ndio sheikh kigogo, huyu ni kiboko yao. Lakini yeye mwenyewe anajua kama huyu hana uboko wao wala hana nini, bokoboko wala sio kiboko yao. Wayantiqu ruwaibida, Katika fitna wanapata nafasi ya kuzungumza wenye hawafai kuzungumza. Sheikh, walau wusida al-amru li ahlihi wa sullima al-qaws libarihi lama hasala hadha, kama watu wangekuwa na wapa watu wenye mambo yao na wapa haki zao na watu wakamwachia Allah tabaraka wa taala na hukumu, hatungekuwa tunaona hizi vurugu. Walau sakata man lam ya'lam lartafa'a al-khilaf. Wanasema wana wa elimu, mtu asiyejua ingekaa kimya, hatungekuwa tunaona malumbano. Lakini tatizo fitna ikija na mwenye hajui ndio sasa anataka kuonekana sasa yeye anajua. Fa ahlul ilm hum ahlul uqul arrasikha wal afham as-saiba. Watukufu wa Islam, wana wa elimu ndio wana akili zilizozamilia na wanafahamu ambazo zilipatia. Sheikh anasema kwa hiyo hichi kitabu, hizo ni nasaha zake. Soma kwenye kitabu huyu, tuko tunaleta masheikh kwanza kusupport hichi kitabu. Anakwambia Abu Ibrahim al-Wasabi, hichi kitabu fabayyana kulla ma sabaq, ndio kitakubainishia matatizo yote tumesema. Haya matatizo yote hayo yaliyotangulia, watu wanafanya haraka ya kusemana vibaya na kubidishana, watu wanawaweka nafasi ya elimu wenye si wana wa elimu. Hichi kitabu kitakubainishia yote. Wadahahu bibayan shafin kaf, alibainisha ya masala vizuri, utapona kwa donda lako hilo na magonjwa yako hayo ya ukakamavu na ukorofi, na kitakutosheleza. Faqad ajada muallifuhu wa afada, amezungumza vizuri mwandishi na akafidisha. Fashakhasa da wa wadaa dawa, atakuwekea ugonjwa, huu ndio ugonjwa na dawa yake ndio hii. Katika hichi kitabu utapata anakuzungumzia ugonjwa na magonjwa na dawa. Kwa hiyo tunaumwa, jamii zetu tunaumwa, tunahitaji matibabu na tiba na dawa. Hizi darasa insha Allah tutapata hiyo. Amenukuu kwa ulamaa wengi wenye support kitabu, siwezi nikanukuu kwa wote, lakini nanukuu wale ambao wamezungumza nasaha zinatustahiki kabisa katika vijiji vyetu. Nitaleta kauli ya mtu na shekhe wa pili, ametoa nasaha nzuri zinatuhusu kabisa, naye si mwingine ni Sheikh Muhammad bin Saleh As-Sawmali. Baada ya mukaddima anasema Allah kwenye Qur'ani anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum, waliokuwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wakali kwa makafiri, lakini baina yao wanahurumiana. Tokana mtu ni mkali kwa Muislamu mwenzake, mtepeto kwa kafiri, mtepeto shekhe, mtepeta. Tarahum rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa utawaona wanarukuu, wanasujudu, wanatafuta radhi na fadhila za Mola, hawataki sifa za mtu. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, wana alama za sijida, yani wana alama za kusali, sio alama hii ya sijida. Hii sijida watu wenye kusali sana wanakuwa hawana nayo, wenye kusali kidogo ndio wanakuwa nayo. Chunguzeni tu vizuri, mtu akianza kusali mpya ndio anakuwa na kisijida, lakini mtu anasali sana hana sijida. Kwa hiyo hii aya haikukusudia hii sijida nyeusi hapa, hii imekusudia wanakuwa na nuru. Watu wenye kusali wanaonaga nuru, sala ikiwa imekubaliwa, sala sahihi. Dhalika mathaluhum fi taurati wa mathaluhum fi linjil, walipigiwa mfano kwenye Taurati na kwenye Injili. Kazar'in akhraja shat'ah faazarahu fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Wanasema hao maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa kana kwamba ni shamba lilokomaa likawiva likapendeza, mwenye mkulima akafurahia. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandaa akawalea mpaka akafurahia hilo, walipendana wao kwa wao. Wallahi, wanafunzi wa mtu wanapoumana wanapogombana, inakuwaga kwa mwalimu hafurahii, hata mzazi unapoona watoto zako wanagombana huwa haufurahi. Kwa Kwa hiyo mzazi huwa anapiganisha jinsi yote wanafunzi wawe kitu kimoja, watoto wawe kitu kimoja, na mwalimu inabidi upambane kadri uwezavyo watu wawe kitu kimoja, wanafunzi wako wasichukiane, wasiumane. Tatizo kila anapokufa shehe mkubwa, wanafunzi wake wanaumana. Na huyu aliandika kitabu ni mwanafunzi wa Sheikh Muqbil Al-Wadi'i Al-Yamani rahmatullahi alayhi, lakini alipokufa tu na wao wakapasuka, wakabidishana, wanafunzi wa mtu mmoja wakabidishana, huyu hamsikii huyu na huyu hamsikii huyu, kundi mbili. La ilaha illallah. Anaendelea anasema Allah, wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah amewaidia waumini na wafanya vitendo vizuri watapata msamaha na ujira mkubwa. Wa yaqulu Allah, Allah tunasihi kuhusu kuamiliana Waislamu kwa Waislamu, wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Mtume sallallahu alaihi wasallam, shusha mbawa zako kwa anayekufuata muumini. Inabidi kwa muumini mwenzako uwe mpole, ushushe mbawa. Bali Ibn Mas'ud anasema radhiallahu anhu, mtu ambaye ataona yeye ni bora kuliko Muislamu hana tawadhu, hana kujishusha. Tutaleta maneno ya Ibn Mas'ud kwa uzuri insha Allah. Allah anaendelea akisema kuhusu kuamiliana Waislamu kwa Waislamu, walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas. Muislam, sifa yako nzuri Muislam, sikia sifa ya Uislamu kwa Uislamu. Hii sifa nimeiona ni nadhira nyumbani, sijui kuna nini kwa maimamu na maamuma, nimeiona hii sifa kwa mashehe na waraia na watu wa kawaida. Sifa ya kutoshusha hasira. Watu ni wakali kama pilipili, ukimwambia moja na kwambia 10. Kuwa kama yule tabi'i mwema, alikuja mtu mkorofi akamwambia, nataka nikutukane mpaka utaipata pata. Akamwambia hivi, la in qulta ashara lam tasma minni wahida, ukinitukana mara 10. Anamwambia nataka nikutukane mara 10, vitusi 10 uchoke. Akamwambia ukinitukana mara 10 hautasikia mimi nakutukana hata mara moja. Walkadhimina alghayz. Muislamu anastahili kushusha hasira. Mtu akikukasirisha, shusha hasira, usiwe mkakamavu. Walkadhimina alghayz, hii ni nasaha ya Allah kwenye Qur'ani. Walafina 'anil nas, wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anapenda watu wenye ihsan, watu wenye wema. Allah anasema sifa mbili, kisha anawapa jina wale wenye sifa mbili. Sifa ya kwanza mwenye kushusha hasira, sifa ya pili mwenye kusamehe. Huyu anaitwa muhsin. Ukitaka kumjua mtu mwema ni huyo kwa hizo sifa mbili, ya kushusha hasira na ya kusamehe anapokosewa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliikariri hii sifa, ukweli wa kuikariri, mpaka siku moja akawaona watu wanashindana kunyanyua mawe, musabaka wa mawe, yani kama leo ilikuwa ni vyuma, wanaita chuma, mwenye atanyanyua kile chuma mwenye ana nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, kuna nini hapa? Wakasema tunashindana tuone nani ana nguvu kuliko wengine. Akasema, nikwambieni mwenye nguvu kuliko mwenzake? Wakasema ndiyo. Akasema, alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, mwenye nguvu kuliko nyote, sio mwenye kunyanyua chuma, mwenye kula chuma, mwenye kwenda gym, mwenye mkono mkubwa, mwenye kupiga watu, hapana. Mwenye nguvu kuliko nyote ni yule ambaye anashusha hasira anapokasirika. Akikasirika anakaa kimya. Bwana, mbona useme nimeshakasirika, sitaki niseme mabaya. Siwezi nikatoa mawaidha hivi sasa, niko na hasira. Huyo ndiye mtu ambaye mtu mwema. Allah anaendelea kutoa nasaha, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Akikoseaga mtu ukasamea ukasuluhisha, ujira wako kwa Mola. Innahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah hapendi wenye kudhulumu. Wa yaqul, na Allah kanasihi tena, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, baya na zuri haviwezi kulingana. Idfa billati hiya ahsan, kila siku mlipe mtu anapokufanyia kibaya, mlipe kizuri zaidi. Allah akusema billati hiya hasan, billati hiya ahsan, mtu akikufanyia kibaya mlipe kizuri zaidi. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim, Yule mtu ambaye baina yako na yeye kuna uadui, mfanye ndo kipenzi, ndo rafiki wa karibu. Tutaliweza hivi? Ndio maana Allah akasema waziwazi, wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hili haliwezi isipokuwa mwenye subira. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hili anayeliweza ni mtu ambaye kapata fungo la bahati kubwa. Wallahi sahihi. Hii ni ibada nzito watu wa Islam, kushusha hasira. Mtu aliingia peponi na madhambi yake yote mengi, aliingia peponi. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya hii sifa ya kusamehe na kushusha hasira. Hadithi sahihi kabisa kwa Sahihi Muslim. Ni jamaa alikuwa akimkopesha mtu amsamehe, anasema mwacheni, mwacheni, msamehe, la'alla Allah yatajawazu anhu, huenda na sisi Allah akatusamehe na sisi tuna mengi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kumsifia huyu mtu, anasema huyu mtu huyu lam ya'mal alkhaira qat, kwa kusamehe kwake hajawahi kufanya khairi, yani ni sala tu, sala tano alhamdulillah, lakini ibada zingine tukufu hana. Hizi ibada za adhkar, hizi ibada za saumu, ibada za sunna sunna, hizi saumu za sunna, adhkar na nini, yeye ni mpungufu, yuko busy kazini kwake, yuko busy kwenye biashara, lakini sala tano haziachi, saumu haachi, anafanya fanya tena vituko vituko, mtu maafu na nini, lakini kwa hii sifa yake tu moja hii, Allah siku ya kiyama kaambia malaika, tajawazu anhu fa innahu kana, msameheni, alikuwa anasamehe waja wangu. Watukufu wa Islam. Ndio maana Allah akasema hii sifa ya kusamehe, ya kushusha hasira haiwezi isipokuwa mtu mwenye subira na mtu mwenye bahati kubwa kutoka kwa Allah. Allah anasihi tena anasema, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini, enyi mlioamini, atakayeritaji miongoni mwenu akaacha dini yake, fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah atawaleta watu atawapenda yeye na wenyewe watampenda. Adhillatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin, watu ambao watakuwa ni wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao. Unastahili Muislamu wenzako ukisikia amekosea mtafute kwa unyenyekevu, kwa utulivu. A'izzatin ala alkafirin, makafiri wake kuleta ukorofi, unakuwa kabisa mwenye mkali kwao. Yujahiduna fi sabilillah, wanafanya jihadi kwa njia ya Allah, wala yakhafuna lawmata laim, hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Kwa makafiri usiogope lawama ya mwenye kulaumu. Muislamu mwenzako. Mmoja katika masalafu alimsikia mtu yuko anamsema Muislamu mwenzake vibaya, ni mtu wa bid'a yule, akamwambia ya hadha aghazauta Turki, wewe umeshaenda kupigana Uturuki. Turuki hapa ilikuwa ni nchi ya kikafiri. Aghazauta Rum, umeshaenda kupigana wa Roma. Akasema la. Akamwambia Waturuki na Waroma wanasalimika kwako na wale wako na uzi Uislamu. Akisha ndugu yangu asalimiki kwako. Na Allah anasema Muislamu mzuri ni yule anasalimisha Waislamu wenzake kwa ulimi wake na mkono wake. Allah anasema dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Ukijikuta wewe ni mwenye huruma kwa Waislamu wenzako, mkali kwa makafiri, wallahi ni fadhila Allah amekupa na Allah anampa mtakaye, hawezi kuwapa nyote. Wallahu wasi'un alim, Allah ni mpana mwenye ilmu. Waqala ta'ala, Allah kaendelea kinasihi, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, waumini ni ndugu, wasuluhisheni. Wattaqullaha la'allakum turhamun, muogopeni Allah huende mkahurumiwa. Waumini wakigombana tuwasuluhishe watukufu wa Islam. Kuna siku moja nimechekaga, wamegombana waumini katika watu wetu tunawapenda, tunawaheshimu, tunataka kuwasuluhisha. Sikia mtu hakuna suluhu ya mtu wa bid'a na sunna, hamna suluhu ya mtu wa bid'a na sunna. Sasa ndugu yangu, hilo neno nami nilisemaga, tuletee tu mtu alimu mmoja alisemaga hakuna suluhu ya watu wa bid'a na sunna, tuletee alimu mmoja tu msimame, hatapata. Haya sawa, lakini hawa watu waligombana wawili, sio mtu wa bid'a na sunna, ni watu wa sunna. Mmoja wao amekosea, mwingine akachupa mipaka, ni kusuluhisha. Kwa hiyo Allah anatuambia tuwasuluhishe waumini, au muumini kafanya bid'a au muumini kafanya fisq, tuwasuluhishe. Hii ni amri ya Allah kwa sote. Lakini ukutana mtu anakuja anabagua hii aya, anabagua hawa bila hata dalili, bila hata ya kauli, basi hata ya alimu mmoja, yeye anasemea tu maneno hivyo kama kavu bila woga.
Inda Allahi tajtamiu alkhusum, kwa Allah mambo ni mazito, magomvi ni mazito siku ya Kiyama. Kwa hiyo jitahidi udili sana na kuogopa hukumu ya Allah tabaraka taala. Wa atiu Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Allah anasema mtiini Allah na mtume wake, msizozani. Alhamdulillah, msizozani. Mkifanya hivyo fatafshalu, mkiwa na tabia kuzozana mtashindwa. Watadhhaba rihukum, na baraka itaondoshwa. Wallahi, mambo ya makundi makundi na kugombana na kuamana kuchukiana yanaleta mpasuko na yanatuweka mbali na baraka za Allah. Maisha yanakuwa hayana baraka wallahi. Wasbiru, Allah anasema tusubirianeni. Ukihisi kwa mtu jambo ambalo linakuuma msubirie. Inna Allaha ma'a sabirin, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Tatizo letu wengi miongoni mwetu katika hizi fitna hatuna subira wallahi. Msubirie huyo mtu, haraka ya nini? Waqal, Allah endelea kutoa nasaha, fabima rahmatin min Allah linta lahum, e mtume, huruma wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ndio maana ukawa mpole, ukawa mlaini. Mtume ni mpole mlaini, na anasema sallallahu alaihi wasallam, mtu wa peponi kullu rajulin sahlin layyin. Ukimwona mtu ni mpole mlaini mwepesi, hiyo ni alama kwamba huyu mtu ni mtu wa peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah anaambia kwa huruma wake Allah amekufanya wewe mpole. Ehe, Allah angekuwa sio mpole, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Mtu ungekuwa na wewe ni mkakamavu, wallahi hakuna mtu angekaa pembezoni mwako, watu wangekukimbia. Sheikh, fa'fu anhum, kuwa na tabia kusamehe. Wastaghfir lahum, waombe msamaha waumini wanapokosea. Washawiruhum fil amri, kuwa naomba shura pamoja nao, wasikilize wengine, wasikilize Waislamu. Hivyo ndio Allah anamuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Eti Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye aikae na Waislamu shura, asikie mnasema na Waislamu, lakini eti yeye hataki kusikia Waislamu wanatoa shura. Mimi siwezi kusikia mimi kusomaga, mimi niko na elimu, mimi ndio shehe wenu, mimi hamisi wahitaji nyinyi, mimi ndio shehe msoma, mimi na elimu. Unajigamba na una elimu? Ushaona mtu anajigamba na elimu? Wallahi ukimwona mtu anajigamba eti kuna elimu, basi huyo hana elimu wallahi. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kuna mtu mmoja amenifikishia habari, kuna mtu anasema yeye ndio shehe wa kwanza Burundi. Anasema hivyo, shehe wa kwanza Burundi. Amewapima washehe wote akawa anawashinda. La ilaha illa Allah. Tunakuwa tunashindana mambo mengi. Kuna mtu akamwambia mimi ndio shehe wa kwanza Burundi kwa pesa. Tumemaliza kushindana elimu tena kwenye pesa tena. La ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazikataa pesa mpaka wake zake wanamfanyia ugomvi. Wamekaa kabisa kidete, Mtume utatupa na sisi hatukukubali. Mtume anakubali sallallahu alaihi wasallam magomvi na wake zake anawahama mwezi mzima. Ameletewa mbuzi 40,000, mbuzi 40,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawagawia Waislamu wote, ananyanyuka hana hata mguu wa mbuzi. Ngamia 20,000 Mtume anagawia Waislamu zote. Eti wewe Muislamu anakupa ng'ombe za laidi. Ng'ombe zinaharibika kwenye frigo, friji ng'ombe zimeoza. Waislamu wamekosa ng'ombe za kula, wewe tu unaweka tu. Mtu mmoja anambia hiyo siku mimi nitoka na ng'ombe tatu. Napigia taksi simu, nakosa taksi ya kuzibeba. Nafika nyumbani frigo zinajaa, naamua kuzipeleka hizo ng'ombe kwa yanga yanga, naambiwa niwekee. Na wahusishe naombesha. Waislamu wanalala njaa, eti wewe unaombesha ng'ombe huko, zingine zinaoza. Wallahi mbele ya Allah hesabu ni nzito. Tumuombe sana Allah tabaraka taala tusalimishe na tukinge na fitna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anagawa mbuzi 40,000, anatoka hana mbuzi hata moja, bali walimpa pesa nyingi sana. Tasawwar leo wewe unaenda Warabuni wanakupa pesa mathalan, tuchukue tu hela tu ndogo, dala 50,000. Unaenda pale msikiti wa Kutereze, wagawie wale Waislamu wanakuja kuja pale, wagawie. Tutafanya hivyo tena. Sikia Mtume anakuja Kutereze sallallahu alaihi wasallam. Unajua kisa anafanya Mtume? Kwa sababu ashawafundisha maswahaba zake vizuri. Unajua kisa anafanya hapa mbele hapa, akachukua zile pesa kazimwaga hapa. Tasawwur mimi nakuja na dola 50,000 zangu hapa nazimwaga. Bwana Waislamu ndio hizi namwaga hapa, chukua. Sijui itakuwa hapa patakuwa vipi hapa. Na hizi kamera zote zitaanguka hizi zote. Na watu wengine watapiga vichwa humu na mpaka kuwa shari, tutapigana humu mpaka tutaumizana. Sababu ya pesa shehe. Watu wako vibaya shehe. Mtu hivi yuko kwenye darasa ajifikiria, mimi Ule mwenye nyumba namkwepa vipi? Nitaingia saa ngapi humu? Mtu anaingia usiku mwingi kwa sababu ya kumkopa mwenye nyumba, hana hela za kulipa mpangaji maskini. Mtu hajui leo atakula nini. Wewe unachukua zile pesa zote unazila. Mtume anaelewa haya, anawamwagia pesa. Kisha maswahaba kwa jinsi Mtume alivyowalea vizuri, wallahi wapigania zile pesa, wanachukua taratibu, wa mbele anaanza kuchukua tena, wa mbele anachukua cha kumtosha. Lakini kwa sisi leo, huyu wa mbele atachukua zingine mpaka zingine atashindwa kutoka hapa, yani atakosa zingine, ataweka zingine humu ndani kwenye kanzu. Wallahi dunia leo ni nzito, tunaishi kidunia dunia kabisa. Masalafu wameishi kiakhira akhira. Salafun idha marra zamanu bidhikrihim waqafa zamanu lahum mujillan mukbira kanat ad-dunya arusan bihim fahiya al-yawma takunu armala. Masalafu salih, dunia ikiwakumbuka hawa watu inawapigia saluti na waheshimu. Dunia ilikuwa ni mama harusi baba harusi kwa furaha wakati wao. Unajua baba harusi anapokuwa na furaha, wewe umeoa leo, wewe mchunguze baba harusi leo ameoa, huu usiku magharibi hivi umtenge siku anacheka cheka anacheka, anajua vile anataka kufanya, anacheka cheka baba harusi. Ndio kisi dunia ilikuwa wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maswahaba, lakini leo dunia kwetu ni nini? Kana kwamba ni mama mjane alifiliwa na mume wake hapa jana, iko kwenye eda. Kwa hiyo Waislamu, Mtume anaendelea, Allah tabaraka wa taala anaendelea akitoa nasaha kwenye Qur'an, anasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Hakuna kheri watu wakipelekana kwenye makundi wakanongonezana, hakuna kheri watu wakifanya makundi, isipokuwa ikiwa utafanya kakundi au kamchukua mtu kampeleka kandoni, unataka kumwamuru atoe sadaka au kumwamrisha jambo lizuri, kampeleka mtu kandoni, ukaenda kumnasihi shehe, hapa umefanya vibaya, hapa umeyaharibu, hapa umeyakanyaga. Ni kheri kumchukua mtu, mchukue mtu mkono. Hii tabia ya kuchukuana mkono hatuna nayo. Usikie mwenzako amekosea, unamtafuta. Leo hakuna kuchukuana mkono, si mziko maskini, unampigia tu simu, unamtumia audio, yanakwisha ka lam yakun shay. Lakini mpaka uje kwenye mimbar sasa ndio uanze habari zako, unatema hapo, unamwaga, unatapika, watu wasema huyu ndio shujaa, shujaa. Na watu wanapendaga sana mtu mkorofi. Watu ukiwa shehe mkorofi, wallahi unakuwa na wafuasi shehe, hautakosa wafuasi. Wanasema hili ndio dume ili aliogopi mtu. Unajua kwa nini? Kwa sababu watu mara nyingi watu wakiwa chini huwa wanakuwa na wahusudu wako juu, watu wako juu. Hivyo ndio Allah amesema kwenye Qur'an. Unaona wewe maamuma uko na njaa, ukimwona mtu kuna pesa huwa mara nyingi haumfurahiaji, labda uwe na imani. Ndio maana ukiingia kwenye maligala vikao utasikia wanawasema matajiri au mashehe. Shehe akipita tu na gari lake vizuri, unasikia wanamsema si mali za mayatima hao, au wanalelewa mayatima, au wale mayatima wanalelewa mayatima. Si ndio mtu anasema hivyo? Wala msikia mtu anasema hivi eti mashehe wa Burundi wanalelewa na mayatima. La ilaha illa Allah, ma hadha jamaa, mambo gani haya? Sasa wewe ulikuwa naye siku anachukua hizi hela kama ni za mayatima nini? Ni wewe mwenyewe unakosa hata ndizi ya kula, hujui utakula usiku nini. Asha unaona yapitia kipira kizuri, lazima utamsema shehe. Inaomba imani ya hali ya juu, inaomba imani kukaa kimya. Sasa mara nyingi watu wa chini wanakuwa na uhusudu watu wa juu, iwe ni watu wa juu kwao kipesa, iwe ni watu wa juu kwao kielimu. Mtu mwenye ana elimu, mtu mwenye ana pesa anakuwa anamhusudu mwenye alipewa. Sasa akija mmoja wao katika wale watu waliopewa akasubutu na yeye kumsema mwenzake, unawapa fursa watu wa chini na watakupenda, kwa sababu ndio hali yao wenyewe, wanakaaga wanamsema shehe. Sasa wanamsikia shehe mwingine anakuja kusema shehe wenzake, wanakuwa wanampenda, wanasema huyu ndio wa kwetu. Kwa nini? Kwa sababu anasema yale wanasema kwenye lijala. Kwa hiyo Allah anasema mchukue mtu kandoni, nenda kumnasihi, au islahi baina nnas, ni sulhu, kumchukua mtu kandoni ujaribu kumsuluhisha, kumfanya yule mtu awe vizuri na mwenzake. Wallahi leo unaweza kachukua hii tabia kutaka kuwasuluhisha watu, watu wakamwambia wako katika kundi lao. Allah anasema man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima, mtu ambaye atakayefanya haya mambo matatu, ukamchukua mtu kandoni, ima kumhamasisha kutoa sadaka au kumwamrisha mazuri au kumsuluhisha yeye na mwenzake wamegombana, basi ujue utapata ujira mkubwa sana. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema aje, Allah msalie kuhusu Waislamu kuwa kitu kizuri, kusuluhishana, towekeana bifu. Anasema ala ukhbirukum bi afdal Min darajati siyami wassalati wassadaqa, nikwambieni jambo bora kuliko daraja ya saumu. Yani nikwambieni jambo bora kuliko mtu kusaumu, kuliko mtu kusali, kuliko mtu kutoa sadaqa. Qalu bala, wakamwambia Mtume, tuambie hilo neno, tuambie hilo jambo. Qala islahu dhat albayyin, unaposuluhisha watu, unapotengeneza mambo yako uishi na mtu vizuri, hilo ni bora kuliko hata kusali, kusaumu, kutoa sadaka. Unapomsikia mtu fulani anakutukana, anakufanyia ugomvi, ukajishusha, ukamfuata, ukamwambia ndugu yangu, tumekufa nini? Tunagombana wapi? Ukasuluhisha, ukajishusha. Unapomsikia mtu anakutukana ukampuuzia, hilo ni bora kuliko mtu kusali, kuswaumu, kutoa sadaka. Wallahi, fa inna fasada dhati albayyin hiya alhaliqa. Watu ikiwa mawasiliano yameharibika, hilo ndio jambo libaya la kuwadidimiza watu, na ni jambo linachukuliwa kama kumnyoa mtu nywele. Kumnyoa Mwarabu nywele ni jambo ambalo halifurahii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihaini, hadithi Abi Musa al-Ash'ari, anasema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'atha Mu'adhan wa Aba Musa ila al-Yaman wa qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Muadh na Abu Musa Yaman. Muadh ni katika maswahaba wa Mtume wema wa cha Mungu wenye elimu kabisa, bali ndio sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawashinda maswahaba wote elimu ya fiqh. Mtume ndio alisema sallallahu alaihi wasallam, akasema sahaba wangu mwenye anajua halali na haram fiqh ni Muadh. Akamchagua Muadh akamtuma nenda Yemen, akamchukua na Abu Musa akamchanga na Muadh nenda Yemen, wakawa mashehe wawili. Nasikia watu wanakuambia mashehe wamekuwa wengi ndio maana magomvi yanakuwa mengi. Hapana, mashehe kuwa wengi sio maana ya magomvi, bali mashehe kuwa wengi ni baraka. Ingawa watafuata hii nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashehe wakifuata hii nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomnasihi Abu Musa al-Ash'ari na Muadh ibn Yaman, mnakuwa mashehe wawili huko mkienda. Abu Musa lazima kuna watu watakujisikia sana kuliko Muadh. Muadh lazima kuna watu watakusikia sana kuliko Abu Musa. Hilo jambo lazima litokee watu wa Uislamu, ili lazima tulikubali. Mashehe lazima walikubali. Wewe ukiwa shehe, kuna watu wanakupenda sana kuliko mashehe wote, na mwingine ni hivyo hivyo, kuna watu wake wengine wanampenda sana kuliko wewe. Lazima tuyakubali haya mambo, ndio sunna ya Allah ameweka duniani. Kullu man jalasa julisa lahu, ulama wanasema kila ambaye atakakaa lazima atapata watu watamsikiza, hata akileta upotovu waje, lazima atakuwa na wafuasi. Si hilo jambo lisikupumbaze ukaona kuna wafuasi wako umeteleza sehemu unashindwa kujirejea, eti utaonekana umewaangusha, unajikaza kisabuni hivyo hivyo, unamchukia mwenzako, unamwekea bifu, unamlia jino na unatangazia watu bifu kabisa, unasema msikubali, na wewe ushajua kama hapa mimi nimeteleza, ili tu wafuasi wako wasikutoke nyuma. Ni balaa. Mtume anamnasihi Muadh, utapata wafuasi wako Muadh huko. Abu Musa utapata wafuasi wako. Sikilizeni zina saha watu wa Uislamu, yassira wala tuassira, nendeni huko mrahisishe, msikazi. Wabashira wala tunafira. Haya maneno ni ya Mtume watukufu wa Kiislamu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna baadhi ya watu nimetoa khutba ya watu kwa wakati kwa wakati, eti wamechukua ile khutba wakaenda kuuliza watu mashehe wengine, wale washehe wakaambia, kuna wale waliambia hapa maana kuko katikati, maana yake ni kuwa kwenye sunna. Hapa anakuwa kwenye sunna. Lakini sasa mimi nimesema alama nne. Ukitaka kumjua mtu mkaziaji kuna alama nne. Tutatoa mtihani, mwataziweza hapa zote nne, atapata zawadi. Jiandaeni. Mwataweza zile alama nimezungumza kwenye khutba nne, alama nne za mtu mwenye kukazia. Zipo nyingi, lakini nimechagua tu nne za haraka haraka na dalili zake. Sitaki uniambie dalili, nataka tu uziniambie. Mtu mmoja atatuambia hapa, usifungue YouTube ukatazama tena ile khutba. Kifungua niko natazama, nawatazama watu wenye wako hapa. Mtu anatoka nje simruhusu, hao wenye wako hapa. Na watu wenye wako mzumu siwaruhusu. Mtume anamwambia Muadh, yassira, ewe Muadh, Abu Musa, nendeni huko mrahisishe, wala tuasira, msikazi, wabashira, waambieni watu vitu vizuri, watu wapende dini, wala tunafira, msiwaambie watu vitu vizito vizito mkawakimbiza. Watatawaa, jitahidini sana msitofautiani mbele za Waislamu, msitofautiani Sheikh. Wala takhtalifa, msitofautiani mbele za Waislamu. Hivyo ndio Mtume anamwambia Abu Musa Al-Ash'ari na Muadh, hawa ni watu wawili wacha Mungu, wana elimu sababu Mtume. Mtume anajua kama na wenyewe japokuwa wamesoma kwake watatofautiana. Mashehe hata msome aje, mwe na elimu aje, lazima mtatofautiana. Mimi nakumbuka siku moja tumeenda sehemu kule Riyadh, Saudia, tukajikuta tuko mashehe kama watano hapa Burundi, wakubwa wakubwa. Tukaenda kupewa mtihani. Ewa, tutaka kupeni mtihani hapa mwa shehe, tuone mwenye atakuwa na pointi nyingi. Tukatizamana hapa sasa, kitachimbika nani ambaye ana elimu kuliko mwenzake. Tukafanya muraja, pointi zikatoka, pakawa wa kwanza na wa mwisho. Mtaka unajua wa kwanza na wa mwisho? Alikwambia wa kwanza ni sawa, sio vibaya, lakini wa mwisho ni vibaya. Wa mwisho ni vibaya kwa sababu tunawajua mashekhe mashallah, lakini mtu masomoni kama hakupata pointi nyingi haina maana kwamba ndio hana elimu, haina maana. Anza kuwa alikuwa haiko vizuri, mke wake alimpigia simu akaingia kwenye stress, inawezekana yote ndio akafanya vibaya masomo, lakini palikuwa wa kwanza na wa mwisho. Ili nisijue kwenye fitna nisiwaseme wote na wa kwanza nisimseme, kinifuata uchochoroni nitakwambia. Lakini chenye tunapata faida kwenye kisa hichi, chenye nataka faida ni hichi. Oneni, hao ni mashehe, wallahi nikikwambia ukija kunifuata ni mashehe wakubwa wakubwa hapa nyumbani, watatu. Wengine sio wakubwa sana kivile, lakini watatu ni wakubwa. Tumetofautiana, tupata wa kwanza na wa pili miongoni mwetu na wa mwisho. Sasa mbona tumetofautiana? Mbona tukupata pointi moja sisi wote? Hiyo ni dalili kwamba tofauti lazima iwepo. Hata hapa msikitini mimi naweza kusema kitu mwenzangu akatofautiana mimi. Sio nafasi ya kuwekeana bifu shehe, sio nafasi ya kuchukiana, ya kupandishana juu ya mabati. Tuhurumiane shehe. Mtume anamwambia Muadh na Abu Musa hivyo sallallahu alayhi wasallam. Na katika hadithi ya Abu Huraira Mtume anasema naqasat sadaqatun min mali, ukitoa sadaqa mali yako ikupunguka. Wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza, siku yoyote utamsamehe mtu alikukosea, Allah atazidi kukurufaisha na kupandisha. Wama tawadha ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, siku yoyote utajishusha kwa sababu ya Allah, Allah atakupandisha wallahi. Ukamnyamazia tu mtu akakutukana kabisa, akakosea, ukajishusha, Allah atakurufaisha. Na kwenye hadithi kabisa ya mwisho Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allah auha ilayya an tawadau, Allah amenifunulia wahi mimi nikwambieni jishusheni, hatta la yafkhar ahadun ala ahad, asisubutu yoyote miongoni mwenu kujipandisha mbele ya mwenzake, kujipandisha juu ya mwenzake. Wala yabghi ahadun ala ahad, asithubutu yeyote miongoni mwenu kusubutu kumshusha mwenzake vyeo. Haya ni maneno ya Muhammad bin Saleh As-Sawmali. Mwisho akafa anasema, na hichi kitabu hichi ndio utapata haya yote ya kusuluhisha Waislamu wanapogombana. Akatoa nasaha, usikosi kukisoma hichi kitabu. Kwa hiyo Muislamu, naanza kwanza kwa mwana wa elimu, jitahidi sana na hichi kitabu kama kija kufikia kwa kama uko shehe, ni jambo la rahisi, ni jambo la rahisi kabisa. Tunaweza tukaonana, pako watu ambao wanajitolea mashaallah, na wameshanikubalia mara nyingi, pakiwa shehe katika mashehe wetu wa nyumbani wanaotegemea kitabu, nataka kuwazawadia, tuko tayari kuwanunulia. Ama nyinyi Waislamu kwa sababu hamsomi vitabu na kwa sababu hamjajaliwa labda Kiarabu baadhi yenu au wengi miongoni mwenu, hizi darasa tutakuleteeni kwa Kiswahili. Kwa hiyo msikosi basi kwa masikio, kula kwa masikio. Inshallah darasa lingine litakalokuja kesho tutazungumzia sababu fulani zinafanyaga watu kugombana, na tutazungumzia mlango wa kwanza. Tuishie hapa leo, tuache mlango wa maswali. Wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Swali.
Naam, naam.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa.
Sisi tunashukuru kutokana kwanza Allah kuhifadhi.
Ngoja kidogo. Nilikuwa naomba mkimletea Sheikh Ismaili kiti hapa kidogo aje Aje mbele tusaidiane, atoe kalima kidogo. Mletee Sheikh Ismail kiti kidogo. Naam, tafadhali.
Insha Allah, tunashukuru kwanza Allah kulipa kila la kheri na kuhifadhi na kupe umri uliokuwa bora.